Harĩa hangĩenda hacenjio.
Mwalimu, ũhoro wa gatiba.
Tondũ ona nĩ kũrandwo kũrehwo ndeto icio rĩrĩ thĩinĩ wa bunge.
Social distance.
Mũikarĩte wega hau nĩ hega.
Hey.
Kwa majina yangu ni John Ndegwa Kamuko ambaye ni IDP. Ningependa kuongea mambo ya katiba. Katiba hii yenye inabadilishwa, tungiomba ibadilishwe kwa haraka vile inawezekanavyo. Na ikibadilishwa itukumbuke, kwa sababu sisi tulikuwa na mashamba yetu bali sisi tulifukuzwa. Na hiyo mashamba yetu bado ingali iko. Lakini huwezi kwenda pale ukaongee mambo ya shamba yako ama nini. Kwa hivyo tungeomba ibadilishwe na itujali. Tujue kama siku ingine tunaweza kurudi kwa yale mashamba yetu ama hatuwezi kurudi. Na kwa sababu sisi ni Mkenya, na Mkenya pale popote anataka aishi pale popote, kwa sababu yeye ni Mkenya na mimi ni Mkenya. Kwa hivyo tukiuliza kitengele fulani itengenezwe, siku zingine turudi kwa mali yetu, na ndivyo tuweze kuona iko namna gani. Tena ipee wakubwa nguvu, iwache kumaliza nguvu, kwa sababu kama ingekuwa imepea wakubwa nguvu, saa hizi hatungekuwa kwa kambi pale sisi tumekaa. Ujue tena sisi tumekaa pale kwa IDP na tumepewa pale ya kuishi na wenzetu wale wanatusikilia huruma. Imefika kiwango wametufungia mizigo, kutuambia ondokeni. Kama serikali ilishindwa na nyinyi, sisi ndio tunamwesha. Kwa hivyo mara nyingi ni matusi nini, ondokeni, edeni, hata Mungu toka pale mlitoka ABCD. Kwa hivyo tungeomba mambo hiyo tumaliziwe haraka haraka, na kama ni tusaidie yetu hii yenye ilibakia kidogo, si watupe tu tupate ya kusaidia watoto wetu, kwa sababu watoto wanajaa saa hizi, wengine wanarudi kwa shule, hata hatujua tutawarudisha na nini.
Kwa majina yangu ni James Mwaura Njoroge na coordinator wa IDPs Nyandarua. Yetu siku hii ya leo tumekuja kwa ajili ya kukumbusha serikali tuliachiliwa na 2016-2017 the National Consultative Coordination Committee under Adan Wachu. Kuna kikao tulikaa Nakuru na tukaahidiana kuna pesa ambazo waathiriwa watapewa, na hizo pesa waathiriwa wote hawakupewa, na baadhi ya hizo pesa kuna pesa ambazo bado mpaka hii leo siko kwa bank, na tunataka hizo pesa waathiriwa wapewe, tusije tukaambiwa pesa zimepotea. Letu tumekuja leo kutoa tahadhari. Siku 14 tutatoka barabara, na ninauliza our His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta, Deputy Dr. William Ruto, sasa wakati wa IDPs wa kunyamaza umefika mwisho, na tutatoka kwa ajili IDPs Nyandarua bado wako, hawakupewa pesa, hawakumaliziwa na pesa zao zingine zimeibiwa. Walio huko Senate tunasema asanti kwa ajili petition yetu mnaiangalia, na isikaliwe kiketi kikao mara 10 kama jinsi ambavyo mijadala yenye inapeanwa safari 10. Tunataka haraka iwezekanavyo waathiriwa Wawe compensated na national government, na wajumbe na viongozi ambao tuliochagua Nyandarua, mkumbuke wa Nyandarua IDPs wangali wako, na sitaki kuongea maneno ambayo tutaongea kila siku. We are on the way coming to the State House very soon.
Wanjiru Wandaka, IDP kutoka Nyandarua. Siku hii ya leo tumekusanyika huku kama machairman na coordinator wetu James Mwaura Njoroge. Tukitaka kuongelea juu ya serikali yetu ndio tukue resettled, sababu sisi hatukupigwa kutoka mbali, tulipigwa tu tukiwa county yetu, tukiwa Kenya, tukiwa hapa kama sisi wazaliwa wa huku wa Kenya, sisi ni citizen wa Kenya, na ili hali hatujakuwa compensated kama IDPs wengine, sababu wengine walipata mashamba wakapata pesa wakakuwa resettled, lakini sisi bado tunahangaika. Sisi integrated bado tunahangaika, hatuna kwetu, hatuna shamba yetu, hakuna mahali tunaweza kuita nyumbani, sababu sisi hatukukuwa compensated, hatukupewa mashamba. Sasa nauliza serikali yetu itufikirie. Kwa upande wa katiba ningeongea niseme ya kwamba wakati mabadiliko inapofanywa na serikali yetu kukuwe na kipengele ya IDPs, sababu sisi tungetaka serikali inayotusimamia ya Kenya itujali sisi kama IDPs wa Kenya.
Majina naitwa Teresia Muthoni Njuguna. Mimi ni IDPs Nyandarua Counties, Integrated IDPs. Kwanza ningependa nimshukuru Mungu kwa sababu ya siku ambazo tumekaa tukiwa hai, kwa sababu ni ulinzi wake. Kama ingekuwa ya mwanadamu, sisi kama IDP tungeisha kitambo. Lakini pili nirudishie His Excellency Uhuru Kenyatta shukrani zingine, kwa sababu bila shaka alitukumbuka na 50,000. Lakini hizo ningetaka niulize serikali yetu, hizo mlitupa za nini? Tununue mahali ya kukaa, tununue nguo ama tulipe manyumba? Hiyo ningetaka nijue sana, kwa sababu kuna wengine mliwapea mashamba, baadaye mkawahifadhi na mali zao zikawa ndani ya hizo shamba ambazo mliwapea. Kwa hivyo ningetaka niulize, sisi kama Integrated IDPs Nyandarua tunaangaliwa ama tuangaliwi? Kwa sababu sisi tunataka kuuliza, sisi mmetuweka wapi kama serikali? Kwa sababu sisi hatujapata riziki yetu, hatujaridhika na ile pesa mlitupea. Sasa tunataka yenye mlitubakishia mtupe ndio tuweze kuridhika na pali tunaenda tuende salama. Kwa hivyo ningependa la pili niseme, kuna watu ambao wanalaghai wani IDPs wakisema hao ndio coordinators. Ikiwa wewe unajisema, yani unasema wewe ni coordinator wa IDPs Nyandarua, ukome, kwa sababu sisi tunajua wetu ni Mwaura, James Mwaura Njoroge, National Chairman Patrick Githinji. Nakwambia wewe ambao unapeana hizo kama kadi za membership card, sisi hatuna membership card, lakini zetu zinakuwaga na muhuri na sign ya National Chairman Patrick Githinji, na ya Nyandarua County inakuwaga na muhuri ya James Mwaura. Ikiwa wewe uko na hiyo kadi na haina hiyo signs, ujue umelaghaiwa, na ulize huyu mtu ako na pesa zake atakupea ndio akuandikie membership card. La pili, ningependa hii serikali yetu kweli walisema kitu cha busara sana, sababu anasema wanataka kubadilisha katiba. Hiyo ni kitu ambayo sisi kama wanachama wa IDPs Nyandarua tunahitaji sana, kwa sababu tungetaka tusimamiwe kabisa kabisa, na hata mali za Mkenya hapo ichungwe kabisa kabisa, kwa sababu wanasiasa wanatutumia vibaya. Ikiwa ni siku ambazo imekuja kama uchaguzi, wanatumia wanadamu kama silaha ya kujifaidisha hawa wenyewe. Tungependa hii katiba iweke maanani hali ya kumchunga mwananchi. Ni vibaya na ni aibu kwa taifa ambazo zinatutazama, ati mwananchi wa Kenya anatangatanga hapa na pale, na ili hali ni Mkenya, hana lake katika Kenya hii. Lakini ningependa serikali yetu mnapoketi chini kutengeneza katiba, hapo mchunge mali ya mwananchi, kwa sababu hata wewe ikiwa uko serikali, kuna siku moja utaenda ushago, na hapo unahitaji mali yako ilindwe na serikali itakuwako, ambayo itakuwako. Kwa hivyo ningeomba sana, ikiwa wewe ni mpenzi wa hii Kenya, chunga mali ya mwananchi pahali popote alipo, asiwe nani ama nani, kwa sababu hata nao utakuja kuwa raia ambao unataka kuchunga na serikali ambayo itakuja baadaye. Na hata Vitu zetu ambazo zilienda, tungependa hata hiyo katiba itusimamie hizo mali zetu, kwa sababu hatukukuwa watu wanahangaika, bali sasa tumekuwa watu maskini hohehahe ambaye hawana chochote kwa sababu ya hiyo vita. Lakini tungependa hiyo katiba itusimamie hizo mali zetu na turudishiwe.